Kwanza katika kitu ambacho wanayanga wanatakiwa watambue, hakuna kitu ulioanzisha Simba akafuata, ila wewe ndo Simba anaanzisha, wewe unafuata. Kombe gani ambalo Yanga amelichukua Simba hajaanza kulichukua? Tunaanza na ligi hapa, ligi ya bara hii. Ligi ya bara inaanzishwa 65 wa kwanza kuchukua Simba, akachukua mara mbili mfululizo Sunderland. 65 na 66 anachukua Simba. 67 anachukua Cosmopolitani. 68 ndo anaanza kuchukua Yanga, kanda mbili nyie.
Yanga amekuwa nani tena GB?
68 ndo yeye anakuja kuchukua baada ya Simba kuchukua mara mbili. Hapo anakuja Cosmopolitani. Umeelewa? Hilo kombe la kwanza nakutajia. Ndo Yanga anakuja anachukua. Tunakuja kombe la Afrika Mashariki na Kati. Timu ya kwanza kuchukua ni Simba. Umeelewa? Anachukua Simba, anakuja kuchukua Gor Mahia, anachukua Club Sports Villa, ndo anakuja Yanga. Kuna kombe ulioanza kuchukua wewe hapo. Tunakuja kombe la nini? La Muungano. Wa kwanza kuchukua ni Simba. Mara mbili wewe ndo unafuata. Kuna kitu ambacho Simba hajaanzisha wewe ukafuata. Tunakuja kombe la Tusker, wa kwanza kuchukua Simba, Edex wa kwanza kuchukua Simba, Mtani Jembe wa kwanza kuchukua Simba. Makombe yote anayoanza ni Simba. Umeelewa?
Wanaiga mifumo.
Si umeelewa? Not only that but also. Mwambie ongee Kiingereza kama anaweza. Umeelewa? Umeelewa? But also even kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa jezi ni Simba. Kuvaa viatu ni Simba, kusafiri kupanda ndege ni Simba.
Licha kwa Young Africans ndio wa kwanza kuzaliwa 1965.
Umesikia? Hata kucheza mpira ya kwanza Simba. Watu wengi hawajui historia background ya Yanga. Umeelewa? Yanga ilianzishwa kwa ajili ya minajili ya kuikomboa nchi. Umeelewa? Ilikuwa ni kijiwe sawa cha kahawa, watu wanakaa ili wakoloni wasije wakatugusa wakati tunaongea mambo yetu, wakituuliza kwa nini mmejaa, bwana sisi tunazungumza masuala mpira. Umeelewa? Ndio Yanga ilikuwa ni kisehemu hicho. Kama unavyoona vile kuna visehemu, kuna TAA, kuna vyama vya ushirika vile, umeelewa bwana, vya wafanyakazi, vya nini, si vya nini, vya wakulima, vile vyote ni sehemu ambayo ilitumika katika kuikomboa nchi. Ni sehemu watu wanakutana, ndio ilikuwa Yanga. Lakini swala la kucheza mpira, Simba 36 inaanzishwa, inaanza kuupiga, ndio Yanga nao wanaiga, wanaanza wanashuka Jangwani kule, wanaanza kucheza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu sisi ndo waanzilishi. Umeelewa? Swala la klabu bingwa, sawa? Klabu bingwa wao ndo wa kwanza kwenda 68, si ndio? Wamekwenda wamerudi. Lakini Simba 73 74, Simba inakuwa 73 74, Simba ndio timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya klabu bingwa. Umeelewa? Simba ndio timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya klabu bingwa. Mechi ya kwanza Simba anacheza na Linale FC. Anaijua ya Lesotho. Unaweza kujua historia ya Simba. Linale FC ndio timu ya kwanza Simba anacheza nayo. Tunakwenda nyumbani kwao, tunawafunga 1-0, wanakuja hapa tunawapiga 3-1. Goli anafunga Kibadeni, Ramazani Abedi. Umeelewa? 74 hiyo. Simba anatoka hapo anacheza, anaenda kucheza na Okra Accra ya Ghana. Tunawafunga 2-0 kwao, tunakuja hapa tunawafunga 1-0.
GB 64. Nikushukuru sana kwa moja ya historia, lakini sasa hivi kitu ambacho kinachoendelea mbeleni ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana. Licha Simba amepoteza mara 4 mfululizo kufungwa.
Wewe unajua mechi inachezwa tarehe ngapi?
Mechi tarehe 8 inachezwa.
Unaona wanavyopotea sasa. Mechi inachezwa tarehe 8. Mechi inachezwa tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Mechi inachezwa tarehe 9.
Una maana gani GB?
Sisi wanazuoni, mechi inachezwa tarehe 9 saa 1 usiku.
Ili jipya ili jibi.
Umeelewa?
Mbona kama mapya GB 64?
Mechi inachezwa tarehe 9, nisikilize mimi.
Au tayari msheka mitego yenu.
Umeelewa? Sio 8.
Kwa mapingana na bodi ya ligi.
Ala.
Kwa masaa ya wanazuoni.
Siku Kiislamu wanazuoni, siku inabadilika saa 12. Umeelewa? Siku inabadilika saa ngapi?
Saa 12.
Mechi inachezwa saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Saa 1 sio tarehe 8, ni tarehe 9. 9 witiri, chukua 9 jumlisha 41 ya Simba inakuwa ngapi? 50. 50 ukigawanya kwa mbili inagawanyika kwa mbili haigawanyiki. Chukua 9 jumlisha na namba 40 ya Yanga inakuwa 49, inagawanyika kwa mbili.
Mechi Yanga kapotea.
Yanga anakufa.
Yanga kapotea. Kwanza historical background, aje mtu wote wa Yanga niambie ni mwaka gani wamecheza na Simba, wameifunga Simba usiku. Aje hapo, nampa 10,000 sasa hivi.
Shabiki wa Yanga aje.
Aje shabiki wa Yanga niambie hapo. Bwana, mwaka huu tulicheza na Simba usiku tukawafunga.
Tupe historia hiyo GB.
Memory. Ujue sio vitu vya mchezo mchezo. Kwanza huo mwaka 93 wanaoizungumzia Pamba ndio waliocheza shirikisho. Pamba ilikuwa tayari ishapotea. Wachezaji wote wamegawana Simba na Yanga. Simba wamechukua Masha, wamemchukua Masatu, wamemchukua Yanga, amechukua Mwakalebela. Jina Alfani Ngasa, baba yake huyu Mrisho Ngassa mchezaji wenu ndio alikuwa namba 6. Watu wamekuja Simba, Pamba ishavunjwa. Umeelewa? Hiyo Pamba gani? Pamba mara mwisho kufanya vizuri mwaka 90, anaifunga Yanga goli 4 Mwanza, anakuja kuifunga Simba goli 4-2 hapa Dar es Salaam. Ndio Pamba pale pale watu wakagawana. Simba wakachukua wachezaji, Yanga wakachukua wachezaji. Na wengine wakaenda Malindi. Umeelewa? Bingwa wa Muungano alikuwa Malindi, na Malindi alitolewa na Zamaleki. National Rally kipindi hicho ana chake. National bado mtoto alikuwa na kombe moja tu National. Umeelewa? Mpaka 93 inafika National na kombe moja. Zamalek ndo alikuwa bingwa wa kihistoria, anakuwa na makombe 4. Umeelewa? Kwa hiyo kombe la klabu bingwa alokwenda ni Malindi na alitolewa na Zamalek ya Misri. Wewe unazungumzia habari ya Pamba hapa. Pamba 93 haipo. Pamba wachezaji wote hawako Simba na ndio walioipeleka Simba finali.
Na kwa majina
Kwa hiyo ukitaka ulizwe, ukitaka ulize uelimishwe. Na lile kombe lilikuwa linaitwa kombe. Swala la kombe kubadilishwa jina ni vitu vya kawaida. UEFA lile pale unaoliona ile mpaka leo hii unaambiwa Real Madrid amechukua mara 14 si 10 na ngapi. Sio kwamba eti wamechukua hii UEFA sasa hivi iliyobadilishwa jina lile. Lilikuwa na jina lake. Kwa hiyo kombe la shirikisho limebadilishwa jina, lakini lilikuwa linaitwa kombe la Kafu. Na mdhamini wake kama Kagame alivyodhamini nini? Alivyodhamini kombe la nini? La Afrika Mashariki na Kati likabadilishwa likaitwa Kagame. Na lile lilikuwa linaitwa nini? Linaitwa kombe la nini? Kombe la washindi, ambalo mdhamini wake alikuwa nani? Mashudu Abiola, ndo akawaita kombe la Kafu. Lakini ndo hili ni kombe la nini? La shirikisho. Kwa hiyo Simba ndo timu ya kwanza kucheza kombe la shirikisho fainali.
Au maneno yote anawatoka kwa sababu ametoka.
Unajua ya maneno yote haya kwa sababu hawamo. Umeelewa eh? Hawamo.
Hapo muongo. GB, tuendelee.
Awamo ndo maana maneno anawatoka.
Tutulie basi.
Ehe.
Tulie basi pate somo.
Ah.
Oya, tulie kwanza pate somo. Umeongea nyinyi mmemaliza.
Ehe.
Umeelewa?
Ehe.
Kwanza katika kitu ambacho wanayanga wanatakiwa watambue, hakuna kitu ulioanzisha Simba akafuata, ila wewe ndo Simba anaanzisha, wewe unafuata. Kombe gani ambalo Yanga amelichukua Simba hajaanza kulichukua? Tunaanza na ligi hapa, ligi ya bara hii. Ligi ya bara inaanzishwa 65 wa kwanza kuchukua Simba, akachukua mara mbili mfululizo Sunderland. 65 na 66 anachukua Simba. 67 anachukua Cosmopolitani. 68 ndo anaanza kuchukua Yanga, kanda mbili nyie.
Yanga amekuwa nani tena GB?
68 ndo yeye anakuja kuchukua baada ya Simba kuchukua mara mbili. Hapo anakuja Cosmopolitani. Umeelewa? Hilo kombe la kwanza nakutajia. Ndo Yanga anakuja anachukua. Tunakuja kombe la Afrika Mashariki na Kati. Timu ya kwanza kuchukua ni Simba. Umeelewa? Anachukua Simba, anakuja kuchukua Gor Mahia, anachukua Club Sports Villa, ndo anakuja Yanga. Kuna kombe uloanza kuchukua wewe hapo. Tunakuja kombe la nini? La nani? La Muungano. Wa kwanza kuchukua ni Simba. Mara mbili wewe ndo unafuata. Kuna kitu ambacho Simba hajaanzisha wewe ukafuata. Tunakuja kombe la Tusker, wa kwanza kuchukua Simba, Edex wa kwanza kuchukua Simba, Mtani Jembe wa kwanza kuchukua Simba. Makombe yote anayoanza ni Simba. Umeelewa?
Wanaiga mifumo.
Si umeelewa?
Eh.
Not only that but also. Mwambie ongee Kiingereza kama anaweza. Umeelewa? Umeelewa? But also even kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa jezi ni Simba. Kuvaa viatu ni Simba, kusafiri kupanda ndege ni Simba.